Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Yaani huwezi kwa sababu
Zipo fursa nyingi za utalii ambazo zingeweza kuibuliwa kwa ajili ya kujipatia kipato katika maeneo husika. Eneo la Malenga Makali lililopo katika kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya ni moja kati ya maeneo muhimu yaliyohifadhiwa kipekee ambayo yanaweza kutangazwa na kutoa fursa kwa wakazi wake.
Hivyo hivyo, endelea.
Hivi. Ah. Simona nataka nititie.
Ah, huko utatitia. Utatetea.
Eneo hili lenye mwamba chini ya ardhi ni eneo linalovutia kutokana na muonekano wake. Ardhi hii ukisimama juu yake inaonekana kama vile inataka kutitia, lakini mvutano uliopo baina ya ardhi na mwamba unaifanya ardhi hiyo kuchezacheza kama inavyoonekana pichani.
Odo na burore tena kaiwoni burore tena.
Kaide uni donya kai nonia.
Mokore eti.
Wai. Ngani ngitafanya do ni nyalarin. Net nijipanga lo hindi ngara ipanga.
Haya, nachukua video.
Tuchome, tuchome. Simona.
Ye vile no dunga ngidi ro.
Tuchomoe.
Lazaro. Tudunga ngidi na ya do. Orkijo. Meri nana boina yedwa musango
Karaja jibudo.
Netii kunda natii kuna
na tene.
Karaja.
bata itambo.
Raja.
Kaitambo ena.
Toranjito dakina. Enda itambo do.
Unda naturitoi.
Na itambo kunda ngiti namanya nare na mbara mwisho ine.
Oh, idia sabu duo majombe.
Eh.
Etii ake sinye ina.
Aha.
Nana turitoi. Metaa naa duo ormarian duo eraja.
Sita.
Era naa duo ele.
Katika kujali umuhimu wa fursa za utalii maeneo mbalimbali, nilikutana na wenyeji wa maeneo haya, jamii ya Wamasai wa kijiji cha Matebete, ambao wameelezea historia ya eneo hili.
Julius Siloma, nakaa kijiji cha Matebete hapa toka mwaka 72.
Na.
Sisi ndio wakati wa bado wa vijana wadogo, 72 tuko maeneo haya tunachunga ng'ombe, mbuzi. Na mwaka 76 mimi niliingia, yani pale palikuwa pana hivi, pale pana tundu, hakuna majani pale, unaweza ukaingia. Nilizama mpaka nikaishia hapa, sijafika kwenye nani, kwenye mwala.
Kwenye mkondo.
Kuna mwala, yani mnaona weupe weupe ule,
Mwamba. Mwamba.
Ndio.
kuna mwala.
Azungumze mmoja. Azungumze mmoja, twende.
Kwa Kiswahili wanasema marenga makali, yani maji makali. Kwa Kimasai tunasema esokota, maji ya makali.
Mnatumia kwa ajili ya nini hapa?
Haya tunatumia kunywesha ng'ombe. Kuna mwaka tulitengeneza
Kuna mwaka mmoja
Wote kwa kisima pale.
nani kisima pale pale, lakini maji yale ni meupe, hayako. Haya tunatumia tu kwa kuoga, kufua nguo na kunywesha ng'ombe.
Kama yale pale. Mnahisi labda kitu gani kifanyike ili tuweze kuboresha hili? Maana tukikaa hivi.
Ipo haja kwa wadau wa utalii na mazingira kuona umuhimu wa kuhifadhi na kutunza maeneo ya aina hii kwa ajili ya urithi wa vizazi vijavyo. Kutoka hapa eneo hili la Malenga Makali lililopo katika kijiji cha Matebete wilayani Mbarali mkoani Mbeya.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.